Karibu ndani mwa Radio Fortune Africa, ukweli na burudani, redio yako inayokuwa kwa kasi sana duniani. Tunashukuru Mungu kwa mkono wake na baraka zake tele atupazo siku zote. Kumekucha, kumepambazuka, Jumapili ya baraka kabisa tena ya kupendeza. Ni kwa neema tu ndicho kipindi na nahodha wa kipindi hiki Mathew Ndeva, niko hapa kwa ajili yako na nahakikisha siku yako inakuwa ya baraka tena ya kuinuliwa. Asante sana kwa wote ambao umekuwa nasi juma nzima, na sasa na Mungu amewalinda pia. Kumekucha na tunaona baraka zake zikiwa nasi. Naamini popote ulipo, Jumapili yako itakuwa ya baraka uendapo katika ibada madhabahuni. Neema ya Baba inatosha. Tumeandaa madhabahu hapa mazuri kabisa na tunahakikisha kupitia kwa madhabahu haya, unapoondoka nyumbani mwako unazipokea baraka za kutosha na Mungu wa amani anakutenda makubwa kabisa. Siku zote tunasema na neno litadumu milele. Haya yote tuyanaye yatakapopita, litabakia neno likiwa limesimama siku zote. Si Mungu huyu akupe kibali siku zote, akuhifadhi na apanue mipaka yako siku zote, upokee kibali na neema ya Jehova ikae pamoja nawe. Asanteni kwa wote ambao wanazidi kuombea kituo hiki na kusimama nacho kwa maombi, na pia kwa wale ambao mnajitolea kusimama nacho kifedha na kutuma kichache mlicho nacho, ni baraka tele. Mnashiriki baraka nasi. Tuna imani ya kwamba yote yanawezekana. Tuna ndoto ya kuvuka na kufika FM, na ndiyo tunasema tukipata mtambo wa nguvu transmitter itakayeweza kupeperusha sauti yetu na kutupa kwa mbali kwa njia nzuri, litakuwa jambo la kupendeza sana. Mungu anapopanua wigo letu, tunasema tushiriki baraka hizi zote pamoja na Bwana atakubariki sana. 45 61 46 8, 45 61 46 8 ndio till number ya Radio Fortune Africa. Asante na karibu kwa neno la neema, asubuhi njema kabisa. Haya, unaposoma kitabu kile cha Samueli wa kwanza mlango wa kwanza mstari ule wa 27, naliomba nipewe mtoto huyo, Bwana akanipa dua yangu. Nalimuomba kwa sababu hiyo mimi nami nimempa Bwana mtoto huyo, wakati wote atakapokuwa hai apewe Bwana, naye atamwabudu Bwana na kutenda kazi huko. Bwana alibariki neno lake. Tunashukuru Mungu kwa siku hii nzuri sana, siku ya kina mama. Tunaiweka mbele za uso wa Mungu ya kwamba Mungu ahimidiwe, atukuzwe na aabudiwe sana kwa wakati huu mwema ambaye ametupa neema ya kuwa na kina mama. Tunashukuru pia kwa safari hii nzuri kabisa ambaye Bwana ameona ni vyema kutulinda na kututunza na kutubariki na kutupa nafasi ya kumhudumia siku zote. Napendezwa kwa neno hili. Ana ni mama ambaye aliishi miaka mingi pasipokuwa na mtoto. Vicheko na kuchekelewa kulikuwa kwingi juu yake, lakini mama huyu anabaki mwaminifu kwa Mungu. Siku zote anaamka mapema na kwenda madhabahuni na kupiga magoti na kulia. Hata siku moja alipoenda madhabahuni, Eli alimuuliza, je, mapema hivi umelewa? Kwa njia ya kicheko tu, lakini Mungu alikuwa anathibitisha ya kwamba siku inakuja ambaye mtoto atazaliwa. Tunamwona Samueli akipatikana na mwishowe anawekwa katika madhabahu na kufanya kazi ya Mungu siku zake zote. Naomba Mungu akupe Samueli wako katika safari zako zote. Umelia, umelia, umechoka, umelia, umechekelewa, umedhihakiwa, umesukumwa, umeonekana kama huna mbele na nyuma, lakini Bwana akusaidie, maana kati ya wamama katika maandiko Elizabeti walilia na kuenda mbele za Mungu na Mungu akajibu dua zao wakapata mtoto. Tunamwona Sara katika siku za uzee wake, Bwana akithibitisha kwamba hata siku zikiwa zimesonga na kuenda, angali mwaminifu na anaweza fanya mambo yakatendeka, na mwishowe utaitwa mama katika jina la Mungu wa Israeli. Asante sana, maana tunaona neema ya Baba ikiwa juu ya Raheli lakini Rebeka, neema ikiwatenda makubwa na safari zao zote, Bwana akithibitisha. Wakina Dibora, wamama waliosimama na bidii kwa ajili ya Israeli, na Jehova akawasimamisha na mambo yakafanyika mazuri na taifa likabarikiwa. Wakina Ruth na Esther ni watu wa dhamana sana katika maandiko na ni wamama wanaotajwa katika maandiko na nguvu na bidii. Kwa nini? Ni watu walio na bidii na neno la Mungu, watu waliojitolea kwa ajili ya kutangaza habari za Mungu kwa nguvu na kwa moyo na kwa bidii. Na tukuze Mungu kwa sababu gani? Anamlete Maria Yesu, mama wa Yesu, bikira, anapata neema ya kumbeba Kristo. Natamani katika neema hii na nguvu ambazo Bwana ametupatia, hasa sana siku hii tunayedhibitisha na kusema siku ya kina mama, Bwana akusaidie katika safari zako zote. Bwana akupiganie, Bwana akupe hifadhi ya kutosha, na kila unachokiguza kikabarikiwe. Neema ya uzao wako ikabarikiwe, na watoto wako wakainuliwe, jamii na familia yako ibarikiwe kutoka kwa mikono yako. Kwa nini? Ni kwa sababu Bwana amethibitisha ya kwamba wewe ni mbarikiwa. Na asubuhi njema kabisa katika neema ya Mungu na ndani ya kipindi ni kwa neema tu na ndani ya neno lizo zuri Pokea ya kwamba Baba akufanye chombo cha sifa na utukufu, na kama mama ubarikiwe uingiapo tena utokapo, kazi ya mikono yako ikabarikiwe, na kile utakaloliguza likainuliwe, maana hapana Mungu kama huyu. Tuombe pamoja. Baba, tunamwombea mtumishi wako msikilizaji anayetutazama hasa sana katika mitandao ya kijamii. Tunamweka chini ya ulinzi wako, mlinde, umtunze, mpe moyo na nguvu za kustahimili mateso na shida zinazoweza kuja mbele zake. Mpe kibali ili lolote analifanya likatimia na utukufu wako ukae naye. Uendelee kupanua wigo lake, maisha yake yapanuliwe, biashara yake ikainuliwe, na siku zote umlinde na kumtunza, maana wewe ni Mungu, na ni kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen, amen. Mathew Ndeva ndilo jina langu. Radio Fortune Africa, ukweli na burudani. Ni radio inayokuwa kwa kasi sana duniani. Tumetamba mitandao yote ya kijamii na kila popote ulipo duniani, Google tu Radio Fortune Africa unatupata vyema. Zaidi ya yote, tumia pia link ambazo tunaweka pale mtandaoni mwetu, na zaidi ya yote pia Facebook yetu tuko live mbashara. Tunashukuru Mungu mkono wake ukiwa nasi. Asante. Unaenda kanisani wapi? Mungu akulinde unapoenda kufanya maabudio majira haya asubuhi. Asanteni na karibu.